Yanga yakubali kipigo mbele ya Ihefu kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine Yanga imekubali kuacha pointi 3 katika uwanja wa Highland Estate ikifungwa mabao 2-1 na Ihefu FC, ikiwa ni mara ya pili baada ya kuifunga 2-1 Novemba 29 mwaka jana kwenye Ligi Kuu 2022/23. Mabao ya Ihefu yamefungwa na Lenny Kisu na Charles Ilanfya, huku la Yanga likifungwa na Pacome Zouzoua. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa updates zaidi. Jina langu ni Naila Shomari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.